Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV, halikadhalika msikilizaji wa Wapo Radio FM, Nuru ya Jamii, ukiwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Tanga, Arusha pamoja na Mwanza, ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kabisa, na kwa moyo mkunjufu uliotukuka ni kualike tuwe sote katika kipindi bora kabisa Mapambazuko, kuweza kupokea ujumbe mzuri wa neno la Mungu kama ilivyo ada kila siku asubuhi kutoka kwake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Na leo ni siku ya kipekee, siku ambayo Mungu amekusudia kuweza kupokea ujumbe mzuri wa neno la Mungu, hali kadhalika maombi na maombezi kutoka kwake. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo. Kwa kuanza basi, nimlete kwako mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika ujumbe wa leo.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Karibu katika Mapambazuko, mtazamaji wangu wa Wapo TV na unayesikiza kupitia Wapo Radio FM Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Ni wakati wa mapambazuko. Kwa neema ya Mungu kumekucha, tumeamka, na kama ilivyo taratibu ya kipindi chetu, kipindi hiki ni cha kutafakari neno la siku. Jana nilianzisha somo maalum la wiki ambalo linahusisha matukio yanayotatanisha kiimani ambayo pia yanatisha na kuleta mkanganyiko katika jamii na hasa wale ambao wanatafuta Mungu na huduma za kiroho. Nilisema kwamba ujumbe huu utatumia kile kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari juu ya mauaji ambayo yamefanyika nchi jirani kwa kutumia mwavuli wa ibada na kwa kutumia pia tafsiri potofu ya kufunga, na hiyo ndiyo ambayo inaleta utata na watu wanazidi kuchanganyikiwa kwa sababu wanashindwa kujua inakuwaje watu wanaweza kuamini na kufuata maelekezo ya namna hiyo na kupoteza maisha kwa namna hiyo. Sasa nilisema toka jana kwa kufungua waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mistari mitatu ya kwanza. Nitairejea, yawezekana leo wewe ndio unakutana na mimi katika ujumbe huu. Tuanze kwa kurejea maandiko hayo ya Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na nukuu: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua iliyo kweli. Haya ni maandiko niliyosoma na nikaelezea kwa muhtasari kwamba tunasoma kwamba Roho ananena waziwazi. Neno waziwazi maanake ni hadharani, ni pasipo mafumbo na sio siri. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu alikuwa anatahadharisha, alikuwa anaweka bayana ili taarifa ziwepo kabla ya hayo ambayo Roho Mtakatifu ameyanena hayajaja, ili atakapokuja kuwepo na mahali pa kukumbukia kwamba Roho Mtakatifu alikwisha kunena mapema, na alichokinena ndio hiki. Lengo ni kujihadhari, lengo ni kujiepusha na imani potofu, kwa sababu anasema wengine watajitenga na imani. Na tujifunza kwamba neno imani hapa ni fundisho sahihi la Kristo kuhusu yatupasayo kufanya katika kumwabudu yeye na kuyafanya mapenzi yake tukiwa hai duniani. Roho anasema ziko roho zidanganyazo zenye vishawishi vya kusikilizwa na kuwavuta wengi, lakini wanajengwa juu ya msingi wa mafundisho ya mashetani. Na nikazungumzia jinsi ambavyo hawa watu wasemao uongo kama walivyosema mstari wa pili wanafanya kazi ya kuwazuia. Neno kuwazuia maanake ni kuwakataza watu, alafu kuwaamuru maanake ni kuwashurutisha wajiepushe na vitu ambavyo ni halali. Wanawazuia wafanye vitu ambavyo ni halali. Sasa upotofu huu na ukengeufu huu ulitabiriwa na Roho Mtakatifu bila kificho. Tukajifunza jana kwamba hiki ndicho kinachoendelea hivi sasa, ni mojawapo ya mwendelezo wa matukio ya watu wanaojitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Aidha, niliahidi kwamba leo nitasisitiza juu ya kinga za aina mbili. Kinga ya kwanza ni kujaa kwa wingi neno la Kristo, na kinga ya pili ni kujaa Roho Mtakatifu kwa wingi. Sasa kabla sijaenda kwenye kusisitiza juu ya kujaa neno la Kristo na kujaa Roho kwa wingi, nifafanue kwa kuelezea, kwa sababu tukio linaloendelea kule Kenya linagusa nchi zote katika bara la Afrika, linagusa imani zote zinazotumia mwavuli wa kusalisha, wa maombezi na kuabudisha watu, na linaleta hisia tofauti kutokana na hayo mambo mengine ambayo kwa mujibu wa kawaida tu, ukiachilia mbali tafsiri sahihi ya maandiko, sheria tu za nchi zetu. Kila nchi ina sheria. Hakuna imani ya dini ambayo iko juu ya sheria.
Katika nchi yetu ya Tanzania ni nchi pekee, naita ni nchi pekee kwa sababu ya historia yake. Imejikita sana katika kuhamasisha uhuru wa kuabudu. Na huu uhuru wa kuabudu unalindwa kwa mujibu wa katiba. Ndio maana nasema kwamba Tanzania ni nchi pekee ambayo imeweza kutoa kikatiba uhuru wa namna hiyo, ambapo mtu yeyote anaruhusiwa kuamini juu ya kitu chochote maadamu havunji sheria za nchi. Unaamini mjusi ni Mungu? Sawa. Unaamini kuku ni Mungu? Sawa. Huingiliwi. Unaamini nini? Hii ni kwa sababu serikali yetu haina dini. Hatuna dini ya serikali ambayo tunalazimika kuabudu kupitia itikadi hiyo. Ni uhuru uliotolewa kwa kila mtu binafsi kuchagua, ni haki ya kibinadamu ya msingi. Lakini uhuru huu una mipaka. Mipaka ya uhuru huu ni sheria, ni sheria, na sheria ziko wazi pale ambapo itikadi yoyote inapofika mahali ambapo inakiuka sheria na uhuru ambao ni haki ya kila mtu kuhusu uhai, kuhusu afya, kuhusu kufanya kazi, pale ambapo itikadi yoyote inayohubiri, inayofundisha, inayoshawishi kukataza watu wasifanye kazi, inayokataza watu wasile vyakula vinavyofaa, inaweka kanuni zinazozuia zile asili za maumbile ya asilia, tayari huo ni ukiukwaji wa sheria. Sheria inapoweka makatazo, maana yake inataka wahusika wazingatie makatazo hayo, hata kama wanadai kwamba ndio imani yao katika dini. Maanake ukomo wa dini ni sheria iliyowekwa katika nchi husika. Sasa kuna vitu vingine vinaleta utata na nchi au mamlaka zinashindwa zisimamie wapi, kwa sababu ule uhuru uliopo na sheria zilizopo, kuna vitu ambavyo havitajwi. Kwa mfano, anaposema mtu mimi ni Mungu, hakuna sheria ambayo imezuia kwamba mtu asiseme mimi ni Mungu, kwa sababu ndio imani yake. Lakini ukiangalia kwa kina, ikiwa mtu atasema mimi ni Mungu, alafu akaachiwa huyo mtu aendelee kutamba yeye ni Mungu, unajua mojawapo ya kazi ya Mungu ni nini? Si ni kuagiza, si ni kuamuru watu wafuate mapenzi yake huyo Mungu. Sasa akiagiza Watu wafuate mapenzi yake ambayo ni kinyume na sheria, mtamkamata? Hatuwezi kumkamata kwa sababu yeye ni Mungu na sisi hatuna uhuru wa kuingilia itikadi. Lakini matokeo yake kwa wale wanaomfuata, wanamheshimu kwa kiwango kile kile ambacho tafsiri sahihi ya Mungu ni kubwa mno. Sisi wote hapa, kila mtu, pamoja na kwamba kila mtu ana dini yake, lakini neno Mungu linapotajwa kuna picha tulionayo ya pamoja kwamba huyo Mungu ni yupi? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni Mungu ambaye uhai na viumbe vyote vimetoka kwake. Hiyo heshima ya huyo Mungu iko ndani yetu katika umoja wetu. Ndio maana hata tunapoitwa na mamlaka kwa ajili ya kitokea majanga ya kitaifa, tunaitwa viongozi wa dini kwa ajili ya kufanya dua, kila mtu kwa imani yake, lakini kwa ajili ya huyo Mungu ambao kila sehemu ina picha kwamba yuko mmoja ambaye ni supreme, ni kuliko wote, yani yuko juu. Sasa akitokea binadamu kabisa kabisa, huyu Yohana huyu anasema mimi ni Mungu, alafu akaachiwa kwamba ni Mungu kweli, na akaendelea kutangaza kwamba yeye ni Mungu na watu wakamfuata kama Mungu, wamwabudu kama Mungu. Hilo kwanza, katika taratibu za kijamii linahitaji kuangaliwa kwa jicho la tofauti. Nasema hivi kutokana na hayo ambayo yametokea huko Kenya. Hakuna kiongozi wa kiroho au wa kiimani au wa kidini mwenye mamlaka ya kuamuru watu wanaomsikiliza wafuate mambo ambayo yanawaathiri wao wenyewe, yanaathiri afya zao, yanahatarisha uhai wao kwa kisingizio chochote cha itikadi katika dini. Haya nayasema kama kiongozi wa kiroho na kuwatahadharisha mtazamaji wangu na unaonisikiliza alfajiri ya leo. Kuna vitu vingine ambavyo vikisikika katika jamii lazima tuhoji ni kwa nini na vina madhara gani. Sasa nije kwenye eneo la ujumbe wa leo. Roho Mtakatifu alikwisha kunena wazi wazi kwamba siku za mwisho ambazo ni zetu hizi, watu watajitenga na imani. Sasa nani wa kuambia watu hapa hawa wamejitenga na imani? Lazima mtu wa kusema hivyo awe ni mtu anayeaminika, anayejulikana, anayeonekana, maisha yake, matendo yake, jinsi alivyo katika ushirika na watu, kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ni mchaji Mungu, ni mtu ambaye watu wananufaika kupitia huduma zake, ni mtu ambaye watu wanapata msaada na msaada huo ni halisi, ni wa wazi. Sasa kwa kigezo hiki tu cha kawaida, inapokuja kuna ukatokea watu wengine wakatumia heshima na cheo au na jina la mtumishi wa Mungu, alafu wakafanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa na vile ambavyo inajulikana kwamba watumishi wa Mungu huwa wanafanya hivi.
Kuanzia hapo lazima jamii tuwe na tahadhari. Mimi kwa uchunguzi wangu na uzoefu wangu niseme hivi, kuna aina tatu za watu ambao wakitokea wakajitangaza au wakatangaza mambo kuhusu imani, lazima tuwatafsiri na kutafuta kujua wanaangukia katika fungu gani. Kuna watu kweli wanaanzisha imani, dini kwa nia tu ya kufanya huduma, kutoa misaada. Wanafanya hivyo na inajulikana hivyo. Lakini kuna kundi la watu wengine ambao imani yao si sahihi. Na naposema si sahihi, maana yake ni ile tafsiri sahihi iliyopo inayojulikana. Tuna elimu za kidini. Katika dini ya Kristo kuna vyuo vya theolojia ambavyo theolojia hazitofautiani. Tofauti inakuja tu kwenye mapokeo fulani ya kimadhehebu, lakini kwenye elimu ya maandiko haya matakatifu tafsiri yake, lugha zake havitofautiani. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuja na tafsiri tofauti na ile ambayo ipo tayari na inajulikana maana yake ndio hii. Ni kama lugha kwamba hii ni simu janja, alafu mtu kesho aja kwambie huu ni mkuki. Kama unaujua mkuki ni nini, utakataa kwamba usio mkuki, hii ni simu janja. Sasa maandiko haya yametaja mambo fulani ambayo tafsiri yake inajulikana katika lugha husika. Inapokuja mtu anatoa tafsiri ambayo si sahihi na maana yake halisi, wale wenye ufahamu huo ni wakati sasa wa kujitokeza na kusaidia, kuelimisha, kufafanua kwamba hii sio sahihi, kwa sababu tafsiri yake sahihi ni hii na hii sio tafsiri sahihi, ili wote wanaotoka nje ya tafsiri sahihi wajulikane kwamba hawa hawako sahihi. Sasa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kama Tanzania, serikali itakuwa na kazi ngumu ya kufanya kazi hiyo, kwa sababu yenyewe haina dini. Sisi viongozi wa dini tunawajibika, tuna wajibu huo, na ndio maana natafsiri hivi kwamba hivi sasa tusisikilize tu kwamba mtu anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Inabidi huyu mtumishi wa Mungu athibitike. Lini amekuwa mtumishi wa Mungu? Umethibitishwa na nani? Lini? Kwa ushahidi upi? Vigezo. Ili pia wale wanaokufahamu toka ulikotokea wao ni mashahidi kwamba jamani, tunamjua huyu, historia yake, alianza lini na hapo alipofika, ili tumkubali kwamba kweli anastahili kuzungumza mbele ya yeyote na watu wakamsikiza wakamfuata, kuwepo na uthibitisho huo. Tunahitaji kufahamu, na hiyo ni kibibilia, kwamba tunahitaji kujua maisha ya kila mtu, ameanzia wapi, ametokea wapi. Na mtazamaji wangu wa TV na msikilizaji wapo redio, mimi wengine mnanisikiliza hamjawahi kuniona, mnanitazama hivi sasa pengine ni mara ya kwanza, niko kwenye runinga tayari. Tafuta habari zangu basi, tafuta, fuatilia mimi nimetokea wapi, nimeanzia wapi mpaka nafika hapa, unaniona au unanisikia, nimetokea wapi? Uliza, uliza. Sasa lengo langu hapa sio unitilie mashaka. Maana yake kabla ya kufuata maelekezo ninayokuagiza, lazima uwe na hakika huyu mtu anayekuelekeza ni mtu sahihi, hata kupotosha, hata kupeleka katika maangamizi kama hayo ambayo yametokea huko Kenya. Sio kila mtu unayemsikiliza na kumtazama kwenye runinga ambaye humjui atoe maelekezo, wewe ufuate tu moja kwa moja. Hapa sio kwamba utilie mashaka tunayozungumza, lakini tumepewa tahadhari. Ndio maana narudi pale pale kwamba inawezekana ndugu yangu ukapata kazi nzito ya kupambanua vitu viwili navisisitiza. Cha kwanza, Yesu Kristo amesema neno lake lipo katika vitabu vya Agano Jipya, Injili, Matendo ya Mitume na nyaraka za waandishi mpaka kitabu cha Ufunuo. Ndani ya hivi vitabu kuna neno la Kristo ndani yake. Hili neno la Kristo lina tafsiri yake, na neno lake Yesu Kristo, kwa sababu ni la kwake, alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ukiyahifadhi maneno ya Kristo ndani yako, haya maneno ya Kristo ndani yako ndiyo kinga yako. Atakapokuja mtu mwenye imani potofu akisema upotofu, utagundua haraka sana, kwa sababu neno la Kristo litakupa tafsiri sahihi kwamba anachokisema huyu si sahihi. Yesu hajasema hivi, Yesu amesema hivi. Hiyo ndio kinga yako ya kwanza. Lakini kinga ya pili ni kujazwa Roho Mtakatifu. Mimi nimetumwa na Yesu Kristo kusisitiza juu ya kurejea kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu, na namhubiri Kristo, lakini pia nahubiri Roho Mtakatifu ambaye yupo duniani katika utawala wa Mungu wa awamu ya tatu duniani. Na huu utawala wa awamu ya Mungu ya tatu ya duniani, Roho Mtakatifu ndiye ameshika hatamu. Ninaposema habari za kujazwa Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu mwenyewe anaposikia wewe umepata taarifa hii na uko tayari kumpokea Roho Mtakatifu, yupo, ni nafsi kamili ya Mungu na yuko tayari kuja na kukaa ndani yako. Mimi nakuongoza tu namna ya kumpokea Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu akiingia anajitambulisha yeye mwenyewe ndani yako, tofauti na mimi ambaye ni binadamu. Kesho tutaendelea na ujumbe huu kwa uchambuzi zaidi wa roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hebu tuombe pamoja kwa ajili ya ujumbe wa leo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba sasa tunahitaji Roho Mtakatifu useme tena waziwazi, tujue yale ambayo Roho Mtakatifu unataka tuyajue na jinsi gani ya kuenenda, ya kujilinda, tusiamkie katika mikono ambayo si sahihi kiimani, na kila mmoja awe salama. Siku ya leo mbariki kila mmoja ambaye amefuatilia ujumbe huu, mtazamaji na msikilizaji. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako kutwa nzima, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji na msikilizaji, kama umefuatilia ujumbe huu, tafadhali nahitaji kupata mrejesho kutoka kwako. Tuma ujumbe mfupi kwa namba ya simu inayotangazwa na unayoona kwenye runinga. Uko wapi? Na ujumbe mfupi ninahitaji kupata mrejesho kutoka kwako. Mungu akubariki.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Hapana shaka umebarikiwa na ujumbe mzuri kabisa wa neno la Mungu, mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbuzi cha Azam Other Channel na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii, ukiwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Tanga, lakini Arusha pamoja na jiji la Miamba Mwanza, katika kipindi bora kabisa Mapambazuko, ujumbe ambao umekuwa baraka ukitusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na leo mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ameendelea katika ujumbe maalum wa juma hili akigusia namna ambavyo tunatakiwa kupata fundisho sahihi la Yesu Kristo na kutojichanganya katika kupokea mafundisho ambayo yanaleta imani ambayo ni potofu na ambayo inaweza ikatutia katika namna ya mashaka na kutolisikia neno la Kristo ambalo usipolisikia na kupata nguvu ya kusonga mbele basi waweza kuangamia. Na akitolea mfano yale ambayo yametokea nchini Kenya katika msitu ule wa Shakahola, kupotea kwa baadhi ya waumini kutokana na kusikia fundisho ambalo si sahihi. Endapo umebarikiwa na ujumbe huu na unatamani kushiriki katika ibada, kupokea fundisho la Kristo, maombi na maombezi, wasiliana na huduma ya BCIC Mbezi Beach Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa kupitia 0758 75 11 11, 0758 75 11 11 ama kupitia 0710 12 6688, 0710 12 6688. Kwa niaba yake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika ujumbe wa leo kipindi Mapambazuko, mimi ni Musa Ibrahimu Izengo. Endelea kuwa nasi Wapo TV katika kisimbuzi cha Azam Other Channel, vile vile Wapo Radio FM, Nuru ya Jamii. Barikiwa.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.